Bali tumekuja hapa kuongea kuhusu ni nini kinachopaswa kubadilika katika nchi yetu ya Kenya ndio tupate haki yetu. Kusema ukweli, kila asubuhi unaamka katika nchi yetu ya Kenya hakuna pesa kwa mfuko. Vijana hawana kazi, akina mama ni shida, matatizo chungu nzima.
Leo Rais wa Kenya Kwanza William Samoei Arap Ruto amekuwa katika maeneo ya Taita Taveta katika Economic Forum, na pale pesa za biashara kwa watu wa Taita Taveta na serikali ya William Ruto zimezungumziwa.
Tunajiuliza, kwani tulizaliwa tuteseke kila wakati? Ndio tumekuja hapa kusema ya kwamba wakati umefika wa kubadilisha hali yetu ya maisha. Ukienda kule ng'ambo unakuta vijana wa miaka 20 wanaendesha gari. Kijana, gari yako iko wapi wewe? Ana gari huyu? Hata baiskeli? Umeoa? Unajua hata kuoa siku hizi imekuwa ngumu sana, kwa sababu kijana kama una pesa ukimwongelesha dada unasema hai, anakuangalia anasema ii, kwa sababu ya shida. Tumekuja hapa kuambia kwamba hatupaswi kuteseka. Maisha yanaweza kuwa mazuri tukiwa na ule mpangilio wa kuwajali wananchi. Mnatupata? Jambo la pili, mimi nilikuwa kwa ile timu ya kuzimia. Mimi sio mtu wa kurukaruka. Nilikuwa kwa hiyo timu na nikaondoka. Ni kwa sababu hapo niliona ni timu ya utapeli. Wana uongo, wana mpango. Walikuwa wanakutana kwa boardroom, wanatengeneza documents zile ambazo tumeweka sahihi, wanabadilisha. Wanatudanganya sisi viongozi. Uongo. Nilipokaa nao chini nikawaambia nataka kujua watu wa Kenya, watu wa Ukambani, watu wa Pwani watapata nini, watakuwa kivipi katika hali ya maendeleo, vijana watapata vipi? Wanaambiwa ngojea, ngojea, hayo tutapanga baada ya kupata mamlaka. Nikisema hapana. Nikaona ni watu hawana mwelekeo wa kwenda mahali. Nikaangalia nchi yetu maskini, mahali umefika umekuwa ni kama wimbo, tunahitaji vijana wa kufanya nguvu. Nikamwangalia William Ruto, nikaona ana nguvu ya kufanya kazi. Deputy wake Gachagua ana nguvu, ni kijana. Nikaongeza miaka yao, nikafanya average, nikaona average ya miaka yao ni miaka 55. Average ya ile timu nyingine ya running mate na presidential candidate ikakuja 79. Watu wameenda retire, wanapaswa kuwa wakipata ile pesa ya wazee. Nikauliza, hawa kweli watawezana na Kenya hii?
Like, subscribe, watch and share.
Watawezana kutatua mambo haya? Lazima tujiulize, tujue tunataka kwenda wapi. Jambo la tatu, mimi nilelewa sana na umaskini. Nilikuwa na shida sana, nikaacha kwenda shule. Nilikuwa naendesha wheelbarrow nikibebea watu maji ndio niweze kupata pesa kidogo kupelekea mama. Nikafanya mjengo, nikaonekana na Mwenyezi Mungu. Wakati wa kuacha shule, mzee wa kanisa akanilipia karo mpaka kidato cha sita. Isitoshe, pakaja missionaries kutoka ng'ambo, nilikuwa nawatafsiria kila mahali, wakanipa scholarship nikaenda Marekani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, na sisi tunataka nchi yetu iwe ni nchi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, ya kumwamini Allah, si ndio? Sasa kuna timu moja, nitoboe nisitoboe, nitoboe nisitoboe. Kuna timu moja hapo wamemchagua deputy ambaye yeye haamini ya kwamba kuna Mungu. Yeye ni atheist. Amekuwa activist kila mahali, ni atheist. Haujai muona kanisani, haujai muona msikitini, anaamini hakuna Mungu. Na sisi Kenya, sisi wote ni Wakristo ama Waislamu ama Wahindi. Je, nawauliza, mtapigia kura serikali ya watu ambao hawaamini hakuna Mungu? Sio ni laana? Kwa hivyo tunapopiga kura tujue ya kwamba tunajipigia sisi wenyewe kura, aidha ni laana ama tutapata baraka ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi, ni kusema ya kwamba huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wacha mambo ya kuwa deputy president, wacha mambo ya kuwa mtu wa siasa. Mimi nimemfahamu huyu jamaa, ni jamaa mzuri, ana roho kubwa, anachekesha watu, ana wasma, anaongelesha watu na heshima na ana mipangilio. Si umesikia vile amewaambia? Kwa hivyo tukitoka hapa nauliza uambie wengine ya kwamba tunapochagua rais, tunamchagua mtu wa kufanya kazi, atufanyie sisi kazi, sio watu wa kutafuta mamlaka ndio wamalize waende retirement.
Hapa hakuna retirement, hapa ni kuchapa kazi. Wangapi watamchagua William Samoei Ruto kama rais wa nchi yetu ya Kenya? Tuko sawa kabisa kabisa kabisa. Mola awabariki.